Kauli hiyo imetolewa na meneja msaidizi wa Benki Kuu ya Tanzania tawi la Zanzibar, Moto Lugobi, wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu mfumuko wa bei wa mwezi Mei uliopanda kwa asilimia 2.7 ikilinganishwa na asilimia 2.6 ya mwezi Aprili. Amesema bado hali inaendelea kuimarika kwa ongezeko la wastani wa asilimia 0.1. Hivyo endapo wakulima watajibidisha katika uzalishaji, uchumi utaimarika.
Tunapoona hivi bei za vyakula vikupanda, ukiangalia zingine zimeshuka, maana yake nini? Kwamba hali ya chakula, upatikanaji wa vyakula huko kwenye masoko yetu ni ya kuridhisha. Watu wetu wamezalisha chakula cha kutosha kuweza kukidhi mahitaji yao.
Akitoa taarifa ya bei kwa bidhaa za chakula na bidhaa zisizo na kilevi, Salma Ali Sale ambaye ni kaimu mtakwimu kutoka kitengo cha takwimu za bei amesema bidhaa hizo kushuka kwa asilimia 5.1 ikilinganishwa na mwezi uliopita ilikuwa asilimia 5.5.
Wa unamalizia na mwezi wa Mei 2018 umeongezeka na kufikia asilimia 2.7 ikilinganishwa na asilimia 2.6 ambayo tulirekodi katika mwezi wa Aprili 2018. Kwa upande wa bidhaa za chakula na vinywaji visivyo na kilevi navyo vimefikia asilimia 0.3 kwa mwezi wa Mei 2018 ikilinganishwa na negative 1.1 ambayo ilikuwa katika mwezi wa Aprili 2018. Kwa ujumla, faharisi za bei zinaonekana kuongezeka na kufikia 107.6 kwa mwezi wa Mei 2018 ikilinganishwa na 104.8 ambayo ilikuwa katika mwezi kama huo wa mwaka jana ambao itakuwa ni Mei 2017.
Baadhi ya wataalamu wa uchumi nao wanasema bado hali ni nzuri katika bidhaa mbalimbali kutokana na kuwepo tarakimu moja ikiwa sawa na nchi nyingine za Afrika ya Mashariki.
Lakini ukilinganisha, hata kama utatizama takwimu change za month, yani kwa mwezi kutoka April kwenda, utaona ni hali nzuri sana zaidi kuliko hata tunasema tunatizama mfumuko wa bei wa. Umeona jinsi gani kwamba hali bado inaendelea kwa nzuri kwenye recreation, kwenye education, kwenye mote mna zero, alcoholic and beverage zote mna zero, haijabadilika bei kabisa.
3.373. Kwa upande wa Uganda ulishuka kutoka asilimia 1.8 na kufikia asilimia 1.7. Kwa hiyo kwa ujumla unaweza kuangalia kwamba hiyo ongezeko la mwezi wa Mei kuonyesha mwezi wa pili kwa hizi nchi za Afrika Mashariki ilikuwa chini ya asilimia 0.3.
Kwenye mafuta ya petroli yalishuka karibu asilimia 3 kulinganisha na mwezi wa 4 na bei ambazo kwamba zimetoka ndani ya mwezi wa 5. Pia vile vile kwenye diesel nayo ilishuka kwa karibu asilimia 2 kulinganisha na mwezi uliopita wa 4 na mwezi ambao kwamba bei zake tunaendelea nazo muda huu. Na kwa upande wa mafuta ya taa, kama bei yake kwa kweli hazikubadilika, zilikuwa ni zile zile zilikuwa zinaendelea, yani hakukuwa na mabadiliko makubwa. Na upande wa mafuta ya ndege kulikuwa kuna mabadiliko ya punguzo karibu la asilimia 0.1. Kwa hiyo hiyo ni kuonesha kwamba kwa kipindi hichi cha nyuma tulichopita kulikuwa na mabadiliko kidogo ya bei.
Ni vyema wafanyabiashara kuendelea kupunguza bei kipindi hiki cha sikukuu ili kuwanufaisha wananchi kununua bidhaa kutokana na hali zao. Nikiripoti ni Sadia Rashidi, Zenj TV.